Maxi, hilo ndo jina lake ambalo baba yake Mpia Nzengeli alipendekeza aitwe, na mpaka sasa hivi sisi tunamjua kama Maxi Mpia Nzengeli. Alizaliwa tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2000. Kwa maana hiyo mpaka sasa hivi ana miaka 24 tu. He is still young, ni bado kinda mdogo sana. Maxi ni mtoto wa pili kwenye familia ya watoto 7. Maxi ndo kijana ambaye amekuzwa katika mazingira ya kidini sana, na ndio maana unamwona atakiwa uwanjani ana heshima kubwa sana. Maxi ni mchezaji ambaye alianza kuitambua karia yake kipindi yupo shule huko Kongo, lakini baadaye akaona bora aingie kwenye uchezaji wa mpira, na ndipo ambapo babake na ndugu zake wengine wakasapoti kipaji chake cha uchezaji. Maxi ni mchezaji ambaye anabehave sana akiwa uwanjani, anamaanisha ndani ya uwanja hata nje ya uwanja. Ni mchezaji ambaye hana skendo mbaya mbaya. Naamini utakuwa unanielewa mpaka hapo. Maxi bwana amejiunga na Yanga kutokea Manyema ya huko mjini Lubumbashi nchini Kongo, kuja Dar es Salaam Young Africans msimu wa 2023-24. Maxi ni mchezaji ambaye alikuja hakuwa na jina kubwa hivyo, hakuna ambaye alikuwa anamjua, lakini ni vitu vingi ambavyo vilimtambulisha kwamba huyu ni mchezaji wa aina gani pale tu ambapo alipewa jezi nambari 7 na kuivaa na kuanza kuitumikia, ndipo watu wakaliita na wakalitaja jina lake mara nyingi sana. Maxi ni mchezaji ambaye hata akiwa uwanjani unaweza usione zile movement zake za kuelekea kwenye goli la mpinzani, au unaweza usione yuko wapi au anacheza namba ngapi. Hii yote ni kwa sababu Maxi anazunguka uwanja mzima. Yaani Maxi ni energetic player. Yaani ni mtu ambaye utampanga winga lakini bado utamuona yupo katikati, bado utamuona yupo nyuma, bado utamuona yupo kama forward. So Maxi ni mchezaji ambaye ni msaada mkubwa kwenye klabu ya Yanga. Ndiyo wanaimbwa wachezaji wengi sana, si wapingi wala si washushi vipaji vyao au viwango vyao. Ni kweli wanajua akina Aziz Ki, akina Pacome, akina Aucho, lakini Maxi jina lake ni nadra sana kutajwa, lakini ukifuatilia mechi, ukianza kuiangalia kwa umakini, utaona kazi anayoifanya. Maxi ni mchezaji ambaye anaweza akadhibiti washambuliaji wa timu pinzani, akasimama katikati bado akawa vizuri, mbele akatoa pasi za magoli nzuri na bado akafunga. Hilo linadhihirishwa kwa kuingia top 4 ya wafungaji bora wa NBC Premier League, kwa maana ya Max anashika namba 4 kwa ufungaji wa magoli mengi kwenye ligi ya NBC, nyuma ya Waziri Junior ambaye ana magoli 12 huku Maxi ana magoli 11. Si kitu kidogo, si kitu kidogo kwa position anayocheza. Anacheza kama winga ya kulia. Wakati yeye position yake mama ni midfielder, attacking midfielder, lakini amekuja Yanga anachezeshwa right winger. So ni kitu ambacho lazima mtu ukae chini na uone ni umuhimu gani au ni kiasi gani ambacho huyu kijana anafanya pale Yanga. Ni kweli kuna kipindi alistop kufunga magoli, watu wakasema maneno mengi, wengine wakasema Maxi ameshaisha, lakini kwa wale ambao wanajua mpira na wanafuatilia mpira wanajua Maxi ni injini ya Yanga ukimtoa Aucho. Japo ndio sawa Aucho ni injini ya Yanga, lakini Max pia ni injini nyingine ambayo inaisaidia Yanga kiulinzi, kikufunga magoli na katikati kudhibiti mpira. Na pasi zake Maxi ni pasi ambazo zinakuwa zina accuracy asilimia kubwa. Maxi sio mtu wa kupiga pasi ambazo hazina mahesabu. Maxi ni mtu ambaye pasi zake zinakuwa na mahesabu na ni mtu ambaye anajua nini anachokifanya hata akiwa uwanjani. Maxi ni mtu ambaye hata mpira ukimpotea Hawezi kukubali akakuacha ukaenda, lazima tu aidha atakudisturb ili tu usiende. So ni wachezaji wa namna hiyo ambao wanahitajika kwenye klabu pale ambapo unahitaji kuchukua makombe. Lakini pia Maxi alipata kuzungumzia ishu ya yeye kucheza Yanga na vipi kama timu nyingine Tanzania itatokea ikamhitaji acheze. Akasema ni kweli anaziheshimu timu za Tanzania na amependa jinsi ambavyo Watanzania wanaishi naye, lakini kwa sasa hivi yeye ni mchezaji wa Yanga na sasa hivi anachoangalia ni msimu ujao, ajue ni jinsi gani ya kuifikisha klabu yake kwenye malengo ambayo wanayataja kila siku, yani kimataifa. So alisema kwa sasa hivi anacheza Yanga na kwa sasa hivi ijulikane kwamba ametoka Kongo amekuja kuchezea Yanga, na kwa sasa hivi hamna timu yoyote ambayo anaweza kaichezea zaidi ya Yanga kwa hapa Tanzania. So anaweza akakiri kwamba Yanga sasa hivi ndo timu yake ambayo anaichezea. Kwa hiyo hakupata kuweka wazi kwamba aidha hata kama kuna timu yoyote ambayo itamhitaji nje ya Yanga kwa hapa Tanzania anaweza akacheza, lakini yeye alimaliza kwa kusema kwa sasa hivi yeye ni mchezaji wa Yanga na ana furaha kubwa sana kuwa kwenye hii timu kubwa ambayo ilikuwa ndoto yake kuja kuchezea, na amewapongeza mashabiki wa klabu ya Yanga kwa kile ambacho wamekifanya kwa msimu mzima ulioisha, kwa sapoti yao na kila kitu, na amewaomba wawe nao kwa kipindi chote na kwa msimu unaokuja, maana ni vitu vingi vizuri vitakuja.